Karibu sana Mpenja TV, tupo hapa Buguruni kwenye tawi la Al-Hidaya, nasi tunaungana na klabu ya Young Africans kuweza kukuletea kile ambacho kinajiri hapa. Young Africans wamekuja tarehe mosi ya mwezi wa kwanza mwaka 2022, wamekuja kwenye kituo cha kulelea watoto wenye mahitaji, watoto yatima cha Al-Hidaya. Tuende tukazungumze na tumsikilize katibu wa tawi hili Hassan Sasama, ana kipi cha kuzungumza.
Yanga oye! Daima mbele. Ndio kwanza habari za mwaka mpya, ndugu wananchi, wanayanga na Watanzania wote kwa ujumla. Mimi naitwa Hassan Mohamed Sasama, mwenyekiti wa tawi la Yanga Kariakoo Gerezani. Nikiwa kama mwenyekiti leo siku ya tarehe 1 2022 tumejumuika wanatawi la Yanga Kariakoo Gerezani tukiwa na viongozi wetu makao makuu. Lengo kubwa na mazumuni, tumekuja katika kituo hichi cha watoto yatima, na tumekuja katika kituo hichi cha watoto yatima, kikubwa kimetusukuma. Tumekuja kuleta zawadi moja mbalimbali. Kwanza tumekuja kuonyesha kwamba tupo nao, kwa sababu mtu asiokuwa ni mtu yatima kiukweli anahitaji msaada. Na ili kwa kulitambua hili, viongozi wa tawi na au wana Yanga kwa ujumla tumeona hapana, ndani ya mwaka huu tuanze na swala hili kwanza la kuangalia ndugu zetu ili waone tupo pamoja na sisi. Na kulikamilisha hilo, tumekuja na zawadi mbalimbali kama faraja kwa wao, na tunatoa wito Tanzania nzima, kwanza kwa wanayanga, kwa kuwa sisi ni wananchi, tunaonyesha kwamba tupo pamoja na wananchi na tutaiacha jamii kuanzia leo mpaka mwisho. Tupo kwenye furaha na tupo kwenye majonzi. Natoa wito kwa wanayanga wote kwa ujumla, Tanzania nzima na wananchi wote kwa ujumla, tuwe na tabia hizi, tuwe na desturi hizi za kuwasaidia wasiojiweza, hususan hawa watoto yatima. Hawa watoto yatima kiukweli wamezungumziwa hata katika vitabu vya dini zetu zote mbili. Kwa hivyo yapo mengi tu hususan tunayafanya, lakini haya ni masuala madogo tu ya kuwafariji. Hivi leo tumefika, wamefarijika vijana, wamefurahi. Tufanye hivi, tujitolee. Hii inaonyesha kwamba wananchi tupo pamoja, Tanzania tupo pamoja. Kwa hivyo sitaki kuwa msemaji sana zaidi, natoa wito tu wa Tanzania wote tushikamane, tupendane. Cha msingi daima mbele Yanga, tupo juu kama mnavyotuona, na sisi kama wanahistoria namba 1 Tanzania tunahakikisha tutafanya hivi mwanzo mpaka mwisho, na wenzetu mnaweza kuiga, kwa kuwa jambo zuri lolote kuigwa ni dua. Nadhani sitaongea sana, kuna kiongozi wetu hapa wa makao makuu klabu Bwana Hassan Bumbuli kama mnavyomtambua, yupo hapa leo, tupo naye katika kuonyesha na yeye kwamba yupo pamoja na wananchi na yupo pamoja na ili swala ameguswa. Asante karibuni.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki ambacho kimetokea na tunawapongeza sisi kama club Young Africans Sports Club, tunawapongeza wanachama wetu wa tawi la Gerezani kwa namna ambavyo wanawakilisha ile kauli mbiu ya timu ya wananchi kwa vitendo. Leo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2022 wameona ni vema kufungua mwaka kwa kuja kuwakumbuka watoto yatima wa hapa Buguruni. Hili ni jambo jema na imekuwa ni kama mwendelezo wa kile ambacho sisi kama klabu tumekuwa tukikifanya katika maeneo mbalimbali ambayo tulikuwa tukienda. Mara nyingi tumekuwa tukienda tunatoa misaada kwenye vituo mbalimbali mikoani. Lakini wenzetu hawa wameona kwa kuwa Dar es Salaam mara nyingi tumekuwa hatufanyi, basi wao wamekuwa chachu ya kuanzisha jambo hili Dar es Salaam. Tuseme kwamba kama klabu tumelipokea na tunawapongeza, lakini pia tutoe wito kwa wanayanga kwamba wenzetu wa Gerezani wameanza tarehe 1 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo popote pale nchi nzima tuanze na sisi tuendelee mwaka mzima wa kutoa kile ambacho tuko nacho kwa jamii yetu. Sio lazima iwe wakati tu wa sikukuu, hapana, pale tunapojaliwa, kwa sababu haipendezi pia kuwakumbuka watoto nyakati za sikukuu afu nyakati zingine tunawaacha wakiwa na shida. Kwa hiyo ni vizuri tukawakumbuka mara kwa mara ili waweze kufarijika, waweze pia kuendelea na wao na shughuli zao kama hivi za kimasomo. Tumewaletea madaftari hapa, peni na nini, yani shughuli hizi ziendelee, kwa sababu madaftari haya sio tu tukiwaletea hapa mpaka mwaka mpya mwingine au mpaka sikukuu nyingine. Tuendelee kuwa tunawaletea kadri tunavyojaliwa. Zaidi ya hapo, tuendelee kufurahi wanayanga kwamba tupo kileleni, tumeufungua mwaka vizuri, lakini pia tuliufunga kwa kishindo kikubwa sana. Zile timu ambazo zilionekana kwamba ni timu ambazo zinaweza kutusumbua ndizo timu ambazo tumezitolea mfano kwa kucheza mpira mkubwa sana wa hali ya juu.
Wanasema hawa wamewaonea Azam, walikuwa hawajipanga, subiri Dodoma Jiji. Hao Dodoma Jiji sasa nao tumepurua zabibu zote mpaka mbichi. Kwa hiyo tunakwenda Mapinduzi, ikiwa ni sehemu ya build up kuelekea katika mechi za ligi kuu zitakazokuja. Kwa hiyo pia hilo ni jambo la muhimu watu walifahamu. Kwa hiyo wana Yanga tujipongeze na tupongezane kwa hali hiyo, na tuendelee kushikamana kuhakikisha kwamba sisi tunashikamana kuijenga klabu yetu, lakini kama klabu pia tushikamane tuijenge jamii yetu kama hivi ambavyo tumefanya hapa. Daima mbele, nyuma mwiko. Asanteni sana.
Lakini pia Rashid Hamisi Hakungwa, mlezi wa kituo hiki, naye anazo shukurani kwa wanayanga kwa kutokana na tukio hili ambalo wamelifanya. Pia tukimsikiliza mlezi, tuwasikilize pia vijana wana kipi cha kuongea, vijana ambao wanaishi hapa, wanalelewa hapa, wana kipi cha kuzungumza.
Kwa jina naitwa Rashid Hamisi Akungwa, ni mlezi mkuu wa kituo hiki cha watoto yatima. Historia ya kituo hiki kwamba tulianzia masuala ya mafunzo ya imani, lakini badala yake tukaguswa baada ya kuona kuna watoto wahitaji katika masuala hayo ya kiimani. Ndio ikawa sababu ya kuanzisha kituo hiki, na tulianza na watoto 5 mpaka kufikia watoto 65. Hivyo basi kwa leo niseme sina budi kushukuru Mungu na kuwapongeza wanayanga wote Tanzania na duniani na uongozi mzima wa wanayanga. Pia ni wapongeze tawi la gerezani la wanayanga kuliona hili, kwa maana siku zote tunasikia redioni watu wanatoka kufadhili michezo na mambo mengine mbalimbali, lakini tawi la gerezani la Yanga Africa limeona hapana, iwe sisi ndio mwanzo wa kuwahamasisha na wenzetu duniani na nchini kwamba si kusaidia michezo tu na mambo mengine, basi tuwasaidie na wale ambao wahitaji, watoto yatima, wajane na wengineo. Hivyo basi tumefarijika leo tawi la gerezani kutufikia hapa kiasi ambacho ni ndoto haijawahi kutokea kwa klabu yoyote Tanzania wala duniani, kuona kwamba wahitaji wa hawa mayatima na wazee na wajane wanastahili kupewa msaada, lakini tawi la gerezani la Young African wameona hapana, lazima leo 2021 2022 twende tukawasaidie watoto yatima hawa ili na wao wafarijike. Na pia wanasema kwamba si mwanzo huu, si mwisho, huu ni mwanzo, na tunawaeleza wanayanga wenzetu pamoja na wana michezo wote duniani na Tanzania, igeni mfano wa tawi la gerezani la Young African, kwa maana kuguswa si lazima kwamba uguswe na masuala ya michezo tu, uguswe na hata wahitaji. Hivyo basi hatuna budi kusema uongozi wa Da Young African wa Tanzania na duniani kote na washabiki wote wa Da Young African, igeni mfano wa tawi la gerezani la Da Young Africa walioguswa na viguso maalumu. Hivyo basi hatuna budi kusema uongozi wa kituo hiki tunawashukuru, tunawaombea dua Da Young African, endelezeni umoja wenu, ushirikiano wenu, na daima kwa sasa mtafanikiwa na jitihada zenu zinaonekana. Asante sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kwanza napenda kuwashukuru wanatawi la Yanga gerezani Kariakoo kwa kuja kutusalimia na kutujulia hali. Hatuna budi cha kuwalipa ila isipokuwa Mwenyezi Mungu atawajalia kila la kheri na michezo yenu yote Mungu awajalie mfanikiwe milele na milele daima mpaka mwisho wa Yanga.
Amin.
Tunapenda kushukuru kwa misaada yenu mliotuletea, kwa misaada ya chakula, magodoro, hatuna budi ya kuwalipa ila Mungu awajalie zaidi na zaidi. Asante.
Majina yako? Majina?
Kwa jina naitwa Halima Juma, ni mwanafunzi wa kituo cha Al-Hidaya Orphanage Center kilichopo Buguruni Maruzuku.
Halima Juma.
Asanteni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ami kwa jina naitwa Maliki Muhammedi. Tunapenda kutoa shukurani kwa wanatawi la Yanga gerezani. Mimi mwenyewe vile vile ni shabiki wa Yanga. Kwa yani nilivyoona kama hivi nimefarijika sana. Yaani mwenyewe po siku nitakuja kujiunga katika tawi hili. Mimi sina cha kuongea sana, ila mimi napenda kutoa shukurani. Mungu alikuze kundi hili lijulikane, sio hapa Tanzania tu, mpaka nchi zingine. Asa.
Kwa majina naitwa Zubeda Piusi, ni mkazi wa Gerezani na Kariakoo, pia ni shabiki wa Yanga wa tawi la Gerezani Kariakoo. Mimi nahamasisha wakina mama wenzangu kujitolea, kujitokeza kuja kuwaona watoto wetu yatima, wajane, kuwasaidia kama hivi tulivyofanya sisi, na tuwe mfano kina mama kama mama wengine wote wawe mfano kama mimi nilivyo. Nimeongozana na vijana wangu, tumekuja kuwapa msaada watoto yatima katika hiki kituo cha hapa Buguruni.
Ndio.
Na mimi pia ni mama mlezi wa tawi la Gerezani Kariakoo.
Ndio. Mama Yanga oye!
Kwa hiyo karibuni sana, tushirikiane, tuendeleze huu uwe ni mwendelezo kwa kina mama wote. Yanga oye!
Oye! Yanga mbele!
Yes, naitwa Latan Abdulaziz, endelea kufuatilia Mpenja TV. Tupo nawe sehemu yoyote, tupo nawe wakati wote. Endelea kufuatilia Mpenja TV. Nyuma kamera mwenzangu ni Albert Mringo. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Bye bye.
Oh, in! Wow.